Amen. Na hata hao vijana watafanya harusi takatifu katika jina la Yesu. Kama vile mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba sisi watumishi wa Mungu hatutaaibika, tutakuwa vielelezo. Amen. Kama vile Reverend Cyrus amesema, ninahudumu na Full Gospel Churches of Kenya pale Thika, mahali panaitwa Kiganjo, mahali ambapo tumekuwa na Esther Wanjiku, na tunashukuru hata kwa sababu ya heshima hiyo. Esther alipokuja akatembea tembea na akasema ya kwamba alipofika katika Full Gospel alisikia wacha aendelee. Bwana asifiwe. Hata kama amelelewa katika KAG ama Kenya Assemblies of God, we are all one. Amen. Tumeokolewa ni kwa sababu ya the Full Gospel. Wakati tutakapofika mbinguni, we shall be the assemblies of God. We shall be the delivered of the Lord, the redeemed of the Lord. Kwa sababu mwito wetu ni mmoja na Kristo aliyetufia ni mmoja. Bwana asifiwe. Amen. So nitanena neno kwa ufupi sana, Mungu akinijalia, na ili tuweze kuwa na wakati wa mambo mengine. Sitasema kama mambo mengine nimesikia ikisemwa katika mikutano mingine ati Stano hawezi sikia na Esther hawezi sikia. Ninaomba msikie. You have to hear, you have to listen. Amen. Kwa sababu mnahitaji. Mchungaji amesema kuna information ambayo ni Biblia na neno la Bwana. Amen. Amen. Na mzee wetu wa kanisa, tafadhali Elder Mbugua, simama tupunge mkono. Amen. Wana Full Gospel, pungeni mkono hata kama tulipewa wimbo. God bless you so much, hata kwa sababu ya kusindikisha Esther. Amen. So nashukuru hata kwa sababu ya Esther, amekuwa mhuduma katika madhabahu, amekuwa a worship leader, na I was impressed hata wakati walipokuwa wana march kuona Esther akimuinulia Mungu mikono na kumwadhimisha kwa sababu ya mahali ambapo amemfikisha. Unajua kawaida za dunia zinasema ya kwamba bibi harusi atembee kwa mwendo fulani, but she was there worshiping the Lord. Na ninakwambia Bwana amepokea ibada hiyo katika jina la Yesu Kristo. Niruhusu nilete neno kutoka kitabu cha Waefeso 5 mstari wake ni wa 17 hadi wa 25. Asante. Waefeso sura ya 5 na mstari wake ni wa 17 hadi 25. Tusome pamoja. Kwa sababu zamani hizi, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Na Mungu alibariki neno lake. Kwa kifupi sana nataka kuzungumzia kuhusu kanuni za ndoa, the principle for marriage, the principle of God concerning marriage. Nikipeana tafsiri ya kanuni ama principle, it's a fundamental basis or a system, a basic idea or rule. Kanuni ni neno, ni maagizo ya msingi Hata kama hautashika mengine, ni maagizo ya msingi. Bwana asifiwe. Na maagizo hayo yanaelezea, they explain and also control how something happens or works. I'm saying, or we are saying, a principle explains the how. Na pia inaelekeza jinsi mambo fulani yanavyofanya kazi. Bwana asifiwe. Kile ambacho kinafanya mambo ambayo yanatusaidia katika kila siku ya maisha yetu kufanya kazi ni principles. Kile ambacho kinafanya mahesabu kuingiana ni mambo ambayo yanaitwa formulas. Na ukitumia formula mbaya, you will not get a good answer. Mwathani arogocwo. Mwenye ambaye alifanya nyumba hii ama aliyeweka umeme katika nyumba hii, kuna kanuni alitumia, kuna principles alitumia ili tukawe na nguvu ambazo tunatumia, tukawe na mwangaza ambao tunautumia. Kama angefunga waya ile nyekundu mahali ambapo haifungwi, aweke pengine ile ya earth, hatungekuwa na nguvu. If anything, tungekuwa na kile ambacho kinaitwa short circuit. Shida tulio nayo ni watu ambao hawajaelewa kanuni na makusudi ya Mungu, na hasa katika ndoa. The other day, sijui kama huku ni Kiambu, Reverend Cyrus, ni Kiambu. Juzi umetolewa hapa ya thank God for what Reverend has just said. Kama kuna neno la kutumainiwa ni neno la Mungu, the inerrant, infallible word of God. Ukatangazwa ya kwamba aliye na uwezo atafute wake kulingana na vile ambavyo atawezeshwa. Nilitangaza kwetu atakayeoa zaidi ya wawili, excommunication. Mwathani arogocwo. Haijalishi ni nani amesema. Na wakati mmoja tukiwa mahali na wazee fulani ambao hawajaamini, wakaniambia, Pastor, si ulisikia habari sasa ambayo imetokea? Nikamwambia hiyo ni habari ya mwanadamu, but the word of God is forever settled in heaven. The design of God is still intact. Mungu aliyetengenezea mwanaume mke mmoja katika shamba la Edeni hajabadilisha kanuni zake. Tumekuwa na Stanley, tumekuwa na Esther katika karibu sessions 5 za mashauri, na tumepelekana vizuri, na hata ijapokuwa nitawanenea, hata nawe niruhusu nikunenee kuhusu kanuni hizi. Bwana asifiwe. Hallelujah. So hizi kanuni ambazo ninazungumzia ndiyo msingi, ndiyo kiini ambacho kinafanya hata mambo ambayo tunataka yafaulu yakaweze kufaulu. Bwana asifiwe. Na tukielewa kanuni ya Mungu kuhusu ndoa, even marriages will work. Have you ever heard that term, marriages are not working? I came to announce marriage can work if only we obeyed the principles of God. Bwana wetu apewe sifa. Na kifungu ambacho tumesoma katika kitabu cha Waefeso, they are basically principles ambazo Mungu anatupatia. Anatupatia kanuni, hasa wale ambao ni wa ndoa, waume na wake, anatupatia kanuni. Na kanuni hizi hazitaweza kueleweka kama sisi waume tulio hapa hatutaelewa majukumu yetu. Bwana asifiwe. Hatutaelewa ni wapi ambapo tunafaa kuwa fitted katika institution hii ambayo inaitwa marriage. Na kwa hivyo mtumishi wa Mungu Paulo anaandika, nilikuwa ninafurahishwa na neno mahali ambapo nimeanza, akisema ya kwamba kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Halo? Msiwe wajinga, Bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kuna mapenzi ya Bwana kuhusu ndoa. Kuna makusudi ya Mungu kuhusu ndoa. Kuna design ya Mungu kuhusu ndoa. And we need to understand this. Bwana asifiwe. So nije kwa waume kulingana na vile neno la Bwana limetushauri. Nitataja pengine mambo matano ama sita kwetu waume. Kanuni. Kumbuka ninazungumzia kuhusu kanuni. Bwana asifiwe. So wanaume wanaambiwa love your wife. Amen. Stanley, mpende mke wako. Mume uliye hapa, mpende mke wako. Na sio tu kwa upendo wa mwisho wa mwezi. Sio upendo ambao uko na standard ya dunia, lakini upendo ambao uko na kiwango cha Kristo na kanisa lake. Yani Paul pictures the church, marriage with the church. Bwana asifiwe. Anafananisha upendo wa mume na mke, analinganisha na upendo wa Kristo na kanisa. Ya kwamba kwa sababu Kristo alilipenda kanisa mpaka akalifia. And I want to ask a good question to Stanley and every man who is in this wedding. Are you willing to die for your wife? Sisemi ukufe ukipigana na wanaume wengine ambao wanamwangalia. Hello? But it means that sacrificial love for your wife. Upendo ule wa dhati, upendo ule wa kujitoa ni kwa sababu yake. Love your wife. Tukiwa katika mkesha siku hii ya leo, mtumishi wa Mungu akawa anazungumzia neno ambalo lilikaribiana na hili, na akasema ya kwamba sisi akina baba, alikuwa anatumia akina baba, it is normal kupenda watoto wetu maana ni damu yetu, na ndiyo sababu. Lakini kuwapenda wake wetu, Mungu akaona tuko na shida kuwapenda. That's why he is giving us this instruction. Na alikuwa anasema mtu ambaye hamkulelewa pamoja, mtu ambaye hamjatoka pamoja, kumwenda ni wega wa Ngai ũiganaga. But away from that. But kanuni moja ambayo wanaume tunapewa ni ya kwamba tuwapende wake zetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Kristo alilipenda kanisa akajitoa na akalifia kanisa lile. Bwana asifiwe. So umpende mke wako, ujitoe kwake. Bwana asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu atakuwa anaunganisha, kutakuwa na vows, na kuna mahali mnasema forsaking all others, na ndiposa nishikane na huyu. Bwana asifiwe. Kanuni ya kwanza, kama ndoa yako Stanley na Esther itafanya kazi, ni kumpenda mke wako. Bwana asifiwe. Number 2, be sensitive to her weakness as a woman. Mtumishi Petro ama Mtume Petero katika Petero wa kwanza 3:7 anasema ya kwamba enyi wake, these are still principles, kanuni ambazo Mungu anapeana. Enyi wanaume, mkae na hekima na wake zenu. Be sensitive, kwa sababu wao ni viumbe vidhaifu. Ni vizuri kumwelewa mke wako kama chombo kidhaifu. Amen. Ukiangalia mahali ambapo alitolewa inakuambia ni mahali delicate, hata mahali ambapo hicho chombo kilitolewa. Amen. So be weakness, ako na udhaifu, lakini kama kanuni moja ambayo neno la Bwana linatupatia, ni vizuri kuelewa udhaifu wake na kuangalia usije ukamharibu kuliko kumjenga. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana mtumishi Petro anapoongea anasema ya kwamba usipokaa na yeye na hekima, Na iguo retagwo king of sijui what, king of praise, king of Kigooco, ona ũkĩogoce ariugaga arĩkaga ũũ, ona ũkĩhoe na wĩtane, maombi yako itazuiliwa. Na sio Stanley, ninaongea pia na kila mwanaume ambaye ameoa mahali hapa. Bwana asifiwe. Let us be sensitive to our wives, their weaknesses. Tuchukue, wakati ninapoongea katika sessions za counseling, ninasema ya kwamba tofauti zetu, vile tulivyo tofauti hata kimaumbile, hata tofauti ambazo tuko nazo katika nyumba zinafaa kufanya tuje pamoja sana kuliko kutengana sana. In other words, zinafaa kujenga daraja kuliko kujenga kuta. So even in those weaknesses, tafuta kilicho kizuri, capitalize na hicho. Katika udhaifu huo ndio sababu umekuja katika maisha yake. We come to complement one another, not to compete with each other. Katika ndoa ako na upungufu, umekuja wiyurie utigia rucio, and her the same. Number 3, kanuni ya tatu, provide for the family. Husbands, tuko na jukumu, ijapokuwa nimeomba Waefeso na mambo ambayo ameelezea, kuna mambo mengi ambayo Paulo ameongea akiongea na watu tofauti. Katika Timotheo wa kwanza 5 na mstari wa 8, Paulo anamwambia Timotheo asiyeangalia mambo ya watu wake na hasa wa nyumba yake, number 1, ameikana imani. Na jambo la pili, mtu huyo is worse than an infidel, unbeliever. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩaga kũrora maũndũ ma nyũmba yaku Stanley, ũndũ wa mbere nĩ ũkanĩte wĩtĩkio, nĩ ũkanĩte kĩhonoko, tondũ ndũrarora maũndũ ma nyũmba yaku. No ũndũ wa kerĩ, ũgacoka ũgakĩrwo nĩ mũndũ ũtetĩkĩtie. We have a responsibility to provide for our families. Mchungaji amesema ya kwamba ndoa ingine ilikuwa hapa, msichana aliangalia akaona ya kwamba this is a hard working guy, atatoshelesha mahitaji yangu. I think that was quite in order. Mwathani arogocwo. Shida ambayo tuko nayo siku hii ya leo, wanaume sasa wamekuwa watu ambao ni wazembe, hawafanyi kazi, wameachia wake kuwa the breadwinner. Akikuja jioni anauliza kae mutarugete na haja provide. Provide for your family. Kuna research moja ilifanywa kwa kaunti moja, sitasema ni gani, mahali ambapo wake wamekuwa wakipiga waume, na ikaonyesha ya kwamba shida moja ni kwa sababu wamekuwa hohehahe. Na nikapewa one particular case ambapo mzee kazi yake ilikuwa ni kulewa, analewa, analewa kila siku, na jioni akagera kianda akauna kigwa nikio inukagiria mutumia wake. Mutumia riu athiaga akibuildaga marakara, oka na kigwa gigatiranio, oka na kigwa gigatiranio. Hau niho mbara yanjirie, akandũragwo na igwa icio. Mwathani arogocwo. Warora wona no kĩgwa ũngĩtũrehera. Provide for your family. Men who are here, you have a responsibility. If our families will work, we have a responsibility to provide for our families. Bwana wetu apewe sifa. Wacha tuache kuwa na roles ambazo ni reversed. You are the breadwinner. Huyu ni msaidizi, amekuja kukusaidia. Wacha kumwachia majukumu yote. Bwana wetu apewe sifa. Jambo la nne, nikimbie kidogo. Provide leadership or the headship for the wife. Tuko na jukumu wanaume tulio hapa kuongoza wake zetu. Maana neno la Bwana limesema ya kwamba kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa, basi nacho kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Again, hapa tumeanguka, tumeachia akina mama decisions. You are a leader. Na kusudi ama jambo jukumu la leader ama kiongozi ni kupeana mwongozo. Bwana asifiwe. Ongoza, peana leadership kwa mke wako. Paulo anarudia maneno hayo katika Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wa 3, na anaonyesha levels of authority. Anasema Mungu ndiye kichwa cha Kristo, Kristo naye ni kichwa cha kila mwanaume, naye mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Atumia ndimenyaga kuria mwarutire ati na ithuĩ twĩ ngingo kana ĩ wahunji kwĩ handũ merĩtwo nĩ ngingo nĩo maiyũririe hau, menyererai gũkongerera maandĩko. Bwana asifiwe. So provide leadership, mpatie mwelekeo. Ijapokuwa nitakuja kwa dada zetu hata pamoja na Esther. Leadership sio tu wakati mnakubaliana, wakati mwingine the head, maana amepewa neema hiyo, atasema la Ikayo, because he knows what is best for that family, kama anachukua nafasi yake kama kiongozi. So at times atasema la. Kuna siku moja nilisema ya kwamba ndikwenda company ya ng'ania gũkũ haha ona niwanya na ngĩcokera, ndiacokerire maita maingĩ, nikasema nimesema company ya fulani cancel, no ndiugire ũrĩa gũgathiĩ ndamona. I was careful. Provide leadership. Bwana asifiwe. Mahali ambapo mke wako ambao ni mdhaifu unaona akielekea kupotea, provide leadership, peana mwongozo. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. Nilikuwa ninasoma jarida lingine na nikaona First Lady ambaye anaitwa Rosalynn Carter alikuwa ni mke wa rais wa Marekani, na alikuwa anasema hivi, na ninanukuu, alikuwa anasema ya kwamba a leader takes people where they want to go. A great leader takes people where they don't necessarily want to go, but ought to be. Did you hear that? Ati kiongozi anapeleka watu mahali ambapo wanataka kufika. Kiongozi tu. Lakini kiongozi mzuri, a great leader leads people sio kule tu wanataka kufika, but where they ought to be. That's why I'm saying kuna wakati mwingine anapo provide leadership atasema no, we are not moving that direction. Bwana asifiwe. Hallelujah. So mwanaume ni kichwa, lead your wife. Na nitasema hapa, na usipoongoza utaongozwa. Na ndukanorie maundu mahĩngĩcanĩire kũ. Bwana asifiwe. If you don't provide leadership, utaongozwa. Niseme hivi ili nitoke katika hiyo point. Nawe Wanjiku, utakapoanza kusema ya kwamba ona niĩ ndĩ na magego 32, ona niĩ ndĩ na kĩbandĩ, kĩrĩa weka nĩ kamũtwe kangĩ wamera, na nyamũ yothe ĩ mĩtwe ĩrĩ ĩtagwo atĩa? Makĩria ma mĩtwe ĩrĩ, mũtiuge ndamathia. Rĩu nĩ ndamathia yoka nyũmba, tondũ ũyũ nĩ amera kamũtwe na hena kamũtwe kangĩ mwena ũrĩa. Rĩu ũcio ti mũciĩ, acio ti andũ, nĩ ndamathia. Listen to me. Ndamathia ĩyo kĩrĩa ĩgeka, ĩkarĩa wendo wanyu, eventually ĩrĩe kĩhiko kĩanyu. Kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Men, we must provide leadership kwa wake zetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tusije tukalea wanyama ama mnyama ambaye atatukula sisi na hatimaye akule hata ndoa yetu katika jina la Yesu. Jukumu la tano ili nitoke kwa wanaume, praise her. You have a responsibility ya kumsifu mke wako, kumuappreciate, give credit where it's due. Katika kitabu cha Methali 31:28, Neno la Mungu linaongea kuhusu a virtuous woman, mutumia ngatha. And in that particular verse neno la Mungu linasema ya kwamba ciana ciake cimwĩtaga mũrathime, nake mũthuri wake anamsifu. The virtuous woman, her children rise up and they call her blessed. Her husband also, and he praises. So pamoja na kumuita mbarikiwa, hata anamsifu. Juzi tukiwa na wewe nilikuambia nitakuambia kitu na Esther asisikie, na sijui kama alisikia. Nikakwambia kwamba hata ni vizuri kutafuta the sweet nothings na kumwambia kwamba hey, umuthi wikuo muno. Mwathani arogocwo. Kumugathĩrĩria, kumunotice. Amen. Ona kwĩ hĩndĩ angĩkĩra no mwĩre athiĩ catwalk kũu bedroom, na ũkamwĩra ũrathiĩ wega ĩ, hĩ, wĩ sawa, toka rĩngĩ, agathiĩ. Unamsifu. Akipika vizuri msifu. Akikaa vizuri msifu. Hizo ni kanuni ambazo zitafanya ndoa ifanye kazi. And we have ignored the basics. That's why marriages are not working. Jambo la sita, speak tenderly to her. Unajua mwanaume anatumiaga authority. Unanoa guthe metha. Nimesema hivi. Lakini hiyo haijengi. Lakini wake nao wanaona hoho ino jaba ni yathuka, wanatumia influence kama Delila, wanabembeleza, wanabembeleza mpaka jamaa anakuja chini. Haiwezi kutudhuru wanaume hata nasi when we speak tenderly to our beloved wives. I'm talking about the principle of God concerning marriage. Ni kanuni tu ninapeana. Nitoke kwa wanaume niende kwa wake. Wives' duties. Number one, submit to your husband. Waefeso 5:22 na mstari 24. Maandiko inasema pia, inarudisha ile picha ya Kristo na kanisa, na inasema ya kwamba just as the church is subject to Christ, let wives be to their own husbands in everything. Katika kila jambo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nilisikia ushuhuda, sijui kama ni wa kweli, lakini niliusikia mahali fulani kuhusu mwanamke mmoja ambaye alikuwa mzuri kwa kanisa. Nafikiri sio ya KAG ama Full Gospel Churches of Kenya, lakini alikuwa mzuri kanisani. Alikuwa mzuri kwa mchungaji, alikuwa mzuri kwa mambo ya kanisa. Na siku moja huyu mke akakufa. Alipokuwa amekufa na watu sasa wanamueulogize, wanasema uzuri wake. Mume wake ambaye alikuwa anaomboleza akatoka katika kiti akasema, hapana, la hasha. Oya mwĩrĩ ũyũ mũcokie mocarĩ, ũyũ ti mũtumia wakwa. Tondũ maũndũ marĩa mothe mwaria megiĩ mũtumia ũyũ niĩ ndimoĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũmoĩ. Because kama ni kanisani alikuwa mnyenyekevu kwa uongozi, wanaume wale wengine, no akinya gwake niwe koigi ndanyihaga ona hainji ĩmwe. Wives, submit to your husbands in everything. Kusubmit sio kama ile ya mtoto tugacoke kwĩhaka maĩ na ndoro no aigua kanasema ndio. No, atasubmit kwa kujibu upendo wako. Huku nisikia Stanley, she will be reciprocating to your love. That is the submission ambayo ameagizwa. Upendo ambao ameonyeshwa, naye atajibu kwa upendo ule. Mwathani arogocwo. Akikosa upendo ule, kutakuwa na reaction upande huu mwingine. Lakini mke Wanjiku Esther, uko na jukumu ya kuwa submissive, ya kunyenyekea na kutii mume wako. And the standard bado ni vile kama vile kanisa linavyomtii Kristo.
Usiwe mzuri kanisani, lakini kwako wewe ni kitu ingine mbaya. Number 2, honor her husband. Mke ako na jukumu ya kutii mume wake. Katika Methali 31:23, heshimu mume wako. Wanawake wengine kuliko kuheshimu waume wao na kuwaheshimisha, nichanganye na hiyo, wanawaibisha. Inawezekana pengine umesoma kumliko, inawezekana pengine mshahara wako ni mkubwa kuliko wake, lakini uko na jukumu mbele za Mungu kumuheshimu na kumuheshimisha. Igũthiaga ũkiugaga ona ũngĩmuona hau ndarĩ ũndũ ekaga, ona indo icio ciothe wonaga nyũmba nĩ niĩ ngũrĩte, no mũtĩithagie. Ona gwakinya kũrĩha bithi nawe ndarĩ na mbeca, mũtũme akarĩhe oneke nĩ wonaga. Ti kũmũragia wĩ mũndũrũme namba cigana. Mũtĩe no mũtĩithie, regardless ya hali ambayo ako ndani yake. You have a responsibility mbele za Mungu kama hiyo ndoa itafanya kazi. Jambo la tatu nikimbie ninapokaribia kumaliza. Obey her husband. Obey your husband. Mtii mume wako. Again, 1 Peter 3 and verse number 6. Na Mungu anapeana mfano wa mama yetu wa imani Sara. Neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile Sara alivyo mtii Abrahamu akimuita Bwana, Master. Juzi dada mmoja alikuja kanisani, ametoka katika culture ambapo wanapozungumza na wanaume anapiga magoti. Akakuja, baba, nikamwambia no, ukira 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 ukira, maana mimi sijazoea hiyo, na hiyo sio ile ambayo unaagizwa, lakini mtii katika kila neno, mtii katika maagizo na mambo ambayo mmekubaliana. Mtii mume wako in everything, na muige mfano wa Sara wa Abrahamu. Ndivyo neno la Bwana linavyotuambia. Bwana wetu apewe sifa. Number 4, love one's husband. Kama vile mume pia alivyo na jukumu la kukupenda wewe, hata na wewe uko na jukumu ya kuhit back na kumpenda hata yeye, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza pendwa na hapende. Unajaribu hii, unajaribu lile, haoni. Ni vizuri kujibu ule upendo na kuonyesha hata wewe unampenda na hata kumpenda. Bwana wetu apewe sifa. Na jambo la tano karibu na la mwisho, be a helper to the husband. Anytime you are anything else, unavunja kanuni za Mungu. Wewe ni msaidizi, that's your description. Neno la Bwana katika hadithi ya uumbaji inasema ya kwamba Mungu katika Genesis chapter number 2 and verse number 18 akaangalia baada ya uumbaji, akaona mwanaume akiwa very lonely, akaona akiwa na upweke, na akasema sio vizuri mwanaume huyu akae peke yake, nitamuumbia msaidizi ambaye anamfaa, a suitable helper. Another translation ilikuwa inasema a comparable, KJV, King James Version, comparable, suitable to him. Hakuna kitu ambacho kilionekana kingesaidia mwanaume isipokuwa mwanamke. Your role is a helper. Hata katika maudhaifu yake msaidie, hata katika majukumu yake msaidie. Na kusaidiana sio kubeba mengine na yeye unasema mengine. Tukiwa katika na counseling niliwaambia kuna mambo yatabadilika. Kama mlikuwa mnasema mine itakuwa ours. Na hata walio hapa ninaponenea Esther na Stanley, maana nikumaliza ninamaliza. Kama mmegawana, Endeni mukae chini, muwe na referendum. Siku moja tukiwa na shule ya kanisa pale, kukawa na shida ya mzazi mmoja aliyenikuta. Nikamuuliza, mbona hulipi shule na ninakulipa mshahara? Alikuwa mwalimu. Akasema ni ciakwa, ni cia gwĩkona na ciake, ona ndarari ya muthuri wake ni ũrĩa mũnyararĩte, no ciake nicio cia kũrĩha thukuru na kũrĩha nyũmba, maũndũ marĩa manene manene. Hiyo ni upuzi. Mũtingiuga ameni tondũ kũrĩ andũ magayanĩte gũkũ, no rekei hunjie. Reverend Cyrus, andũ aya rĩ megũthiĩ matuĩku, mathiĩ Kĩnamba, mathiĩ kũrĩa kũngĩ, Ngai enda nĩngamahunjĩria rĩngĩ. No ngũmera ma kĩrĩa kĩragiria marriages ciage kũruta wĩra, the principles zimeachwa. Vitu haviko mahali, they are not in their place. That's why marriages are not working. Be a helper. Usiseme ya kwamba hizi ni zangu, ni za kujipodoa, ni za kufanya mambo yangu. No, it's not about your things, it's about mambo ya familia yenu na Stanley. Bwana wetu apewe sifa. Hallelujah. Nimalizie kwa kusema hivi, mwanaume ambaye ameitwa kichwa cha familia hawezi kutekeleza majukumu yake, hawezi kuperform duties zake kama vile mwanaume anavyopaswa unless amemfanya Kristo kuwa kichwa chake. Mwanamke ambaye tumenena majukumu yake na maagizo na kanuni ambazo neno la Mungu limempatia, pia hawezi akatekeleza majukumu hayo kama Kristo hatakuwa na nafasi katika maisha yake. Bwana asifiwe. Na wale wanawake hawajijui, wanaanza kukompea. Wewe ni mwanamke, wewe ni mke ambaye ameokoka, wachaka kujikompea na wengine. Kotonaga mutumia wang'ania, kotonaga nyina wang'ania. No! Kuwa kile Kristo angekuwa kwa kanisa, kuwa kile ambacho Kristo na kanisa wangekuwa, nawe uwe hicho kwa Stanley. Bwana asifiwe. Jinsi ambavyo tunajitoa kwa Kristo pasipo mabishano, kwa kumtii siku baada ya siku, vivyo hivyo wanaume, hebu tujipeane kwa Kristo. Na nitasema hivi, unajua kila mtu anapanda ndicho anavuna. Wangapi wanajua hivyo? Kama wewe mwanaume uko hapa hautii Kristo, ta mũndũrũme ũmwe wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ, ngĩmũria nĩkĩ ũtokaga kanitha, agĩkũheire mũtumia na ciana. You know, hapeani leadership. Yeye haoni kana kwamba anahitaji Kristo. Nawe hĩndĩ ĩrĩa ũkaremerwo nĩ kũhanda wahandire kũremera Kristo. Mũtinanyita. If you expect mke wako akutii, na wewe tii Kristo. Mtii kwa kupeana maisha yako kwake. Mwathani arogocwo. Naye mke huyu azame ndani ya Kristo, tondu maũndũ mangĩ no marahũke.
Na mam, wow, tuwapigie makofi. Amen. Thank you for coming. Hata mimi walinileta tu hapa kwa madhabahu, wakanipeana katika nyumba ya Mungu. And I thank God kwa sababu ya kunilea katika njia ambayo ni ya kiungu. Ningetaka ninapotaja majina ya wale ambao wametualika hapa wakaweze kusimama. Wakisha simama, tunakuwa na nafasi ya kuwashangilia waliotualika. Kama yupo nasi akaweze kusimama, tumpigie makofi. Amen. You look wow. Smart sana. Thank you. Wametualika pamoja na Esther Wanjiku, kama yuko pamoja nasi akaweze kusimama. Amen. Wow, naona simuoni vizuri, labda kuna wakati ataonekana vizuri vizuri, lakini amerembeka vilivyo. Tumshangilie kwa makofi. Amen. Ningeomba wazazi hawa wakaweze kuwaleta watoto hawa kwa madhabahu.
Naamini kwamba wamewaachilia kwa njia ya baraka. Naomba wazazi wa Stanley wakaweze kusimama. Wazazi wa Stanley wakaweze kusimama. Thank you, tumahurire iruhi. Amen. Naomba wazazi wa Esther nao wakaweze kusimama. Amen. Tuwashangilie kwa makofi. Amen. Hata kuwa na wazazi wote wawili, hata wakiwa uhai, shukrani kwa Mungu. Amen. Ngomba wazazi wa kijana wakaweze kumleta kijana tu polepole mpaka hapa kwa madhabahu. Thank you DJ. Aweze kulete wazazi wa kijana wakalete kijana. Wow. Thank you. Ngomba wazazi nao wa msichana wakaweze kumlete msichana tu polepole. Amen. Amen. Wow. Stanley, ningetaka kwanza uconfirm kama mwanadada huyu ni yeye mbele za wazazi wako na watumishi wa Bwana, uweze tu kuconfirm. Naona ni kama watu wana koiga mundu onaga mundu na mairia, no ni wega kuona mundu, ni wega kuona mundu wega. Ningetaka kwanza ukaweze kuconfirm kama ni yeye. Confirm tu, mkaribie tu uweze kuconfirm kama ni yeye. Wow, tupigie Mungu makofi. Wow. Labda kabla ya kuendelea, ningetaka kwanza atuambie kama ni yeye.
Ni yeye.
Amen. Amen. Amesema ni yeye. Ni yeye. Kwa muda huu ningetaka kukupa wewe, labda kuna jambo ungependa kuambia wazazi wako, wakati ni wako. Wazazi waliokulea,
Okay, kwa upande wa my dad ningemshukuru sana kwa sababu ya kunilea kwa umbali ya nimefika na hakuniachilia wakati nilikuwa mdogo. Naonaga kuna watoto wengine ambao wameachiliwa, wako na wazazi wao ingawa hawako pamoja na wao. Kwa hivyo my dad, nikushukuru sana kwa sababu ya kunilea. Mungu akubariki hukuniachilia. Kwa my mom ningewaambia Mungu akubariki sana kwa kunilea, kunipeleka katika nyumba ya Mungu na nikajua maana ya wokovu na ukanifundisha neno la Mungu. Mungu akubariki. Amen.
labda kuna jambo ungependa kuambia wazazi wa msichana, muda ni wako.
Okay, ningewaambia Mungu awabariki sana kwa sababu ya kulea Esther mpaka akafika mahali amefika, kwa kumpeleka nyumba ya Mungu akajua neno la Mungu, wakamlea vizuri na mpaka mahali amefika. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Tupigie Mungu makofi mazuri. Naona ni kijana ambaye ana na hekima. Naomba ukaweze kumpa mwanadada huyu. Labda kuna jambo ungependa kuambia wazazi wako waliokulea, muda ni wako.
Nianze na dad. Ningependa kukushukuru kwa sababu ya kunilea, kunipeleka katika nyumba ya Bwana. Umenifunza njia za kiungu. Mungu akubariki. Nashukuru kwa kunizaa na kunilea vyema mpaka nikafikia umbali huu. Umenisimamisha kwa maombi mpaka nikaweza kupata ushindi wa Bwana. Mungu awabariki na watende mema.
Amen. Amen. Sikia she's feeling it kutoka kwa moyo wake. Labda kuna jambo ungependa kuambia wazazi wa kijana huyu.
Ningependa kuwashukuru kwa kunilelea Stanley mpaka akafikia umri wa kuoa kuwa mume wangu. Nawashukuru sana kwa kumuonyesha njia iliyo sambamba na pia kwa kumuonyesha kusimama. Mungu awabariki na watende mema.
Amen. Amen. Thank you. Thank you so much. Ningeomba wazazi wa, naona hata wao wanakuwa moved kwa hayo mambo. Najua ni upendo wakati wanapoona watoto wao Mungu akiwapa ushindi. Ningeomba wazazi wakaweze kusalimiana wote, wakaweze kukumbatiana. Amen. Wazazi wakaweze, wa kijana salimiane na wa msichana. Wow. Athuri nĩ mahĩmbanagĩria, atumia nĩ mahĩmbanagĩria. Wow. Thank you. Thank you. Wow. Thank you. Wow. Wow. Naona kuna maneno wanatupa hivyo ya baraka katika maisha ya hawa watoto. Thank you so much wazazi, sababu ya kuwalete watoto hawa katika nyumba ya Mungu na madhabahu ya Bwana. Tushangilie Mungu na makofi wazazi wanaporejea katika viketi vyao pole pole tu. Watuachie Stanley na Esther. Thank you so much. Naamini kwamba wako na baraka za wazazi hawa. Amen. Wako na baraka za wazazi, na tungetaka hata wapokee baraka za watumishi wa Mungu. Stanley Mwangi, kuna jambo lolote ambalo linaweza kuzuia wewe kuunganishwa na Esther Wanjiku katika ndoa takatifu siku hii ya leo? Labda kuna jambo unasikia, kuna jambo lolote linaweza kuzuia wewe kuunganishwa, ni muda wako. Kama kunalo.
Hakuna.
Wow, tumpigie Mungu makofi. Esther, unasikia ni kama kuna mambo haukuwa umefanya, labda unasema sioni kama inawezekana siku hii ya leo. Ningetaka ukaweze kutuambia kwa kinywa chako kama kuna jambo lolote.
Kuna jambo lolote.
Wow, tumpigie Mungu makofi mazuri. Naona tuna harusi siku hii ya leo ya Stanley Mwangi na Esther Wanjiku. We are happy for you. Tungetaka wakaweze kujicommit, Stanley ajicommit kwa maisha ya Esther Wanjiku, naye Esther naye akaweze kujicommit kwa Stanley Mwangi katika maisha yake, ili wanapofanya hizo vows Mungu akaweze kuwa pamoja na wao. Wanakuwa na hali ya kujicommit. Huyu anasema nitafanya hivi, nitaishi na wewe. It's very powerful in marriage wakati watu wanapojicommit kwa yule mwingine. Na ninaona kwamba muda wetu ni mzuri sana. Stanley, sawa? We chonjo. Wow, thank you so much. Ningetaka kuna maneno utarudia nyuma yangu, kamshike Esther kwa mkono wa kuume. Rudia tu nyuma yangu ukimtazama Esther. I, Stanley Mwangi Gitau,
I, Stanley Mwangi Gitau,
take you, Esther Wanjiku,
take you, Esther Wanjiku,
be my wife of my choice.
to be my wife of my choice.
I prayed before God
I pray God
and for these witnesses
and for these witnesses
that I will love you,
that I will love you,
I will defend and support you,
I will defend and support you, I will honor you,
I will honor you, I will forsake all the others
I will forsake all the others
and keep you only unto myself,
and keep you only unto myself,
in sickness and in good health,
in sickness and in good health,
in adversity and in prosperity,
in adversity and prosperity,
as long as we both shall live.
as long as
We both shall live.
we both we shall live.
Help me God.
Help me God.
Tumpigie makofi. Hawajazoea kushikana, wanakaa kidogo wanaachana. Ni sawa tu, watazoea tu. Mshike tu mkono. Tunawa understand. Tarudia maneno haya Esther, ukimwangalia Stanley. I, Esther Wanjiku, take you as my lawful husband. Take you, Stanley Mwangi, as my lawful husband.
Take you, Stanley Mwangi.
I, Esther Wanjiku,
I, Esther Wanjiku,
take you, Stanley Mwangi Gitau,
take you, Stanley Mwangi Gitau,
as my lawful husband.
as my lawful husband.
I pledge before God and before these witnesses
I pledge before God and before these witnesses that I will love you, I will cherish you
that I will love you, I will cherish you in goodness, in sickness and in good health,
in sickness and in good health,
in adversity and in prosperity.
in adversity and in prosperity.
I will forsake all the others
I will forsake all the others
and keep you only
and keep you all the day unto myself
unto myself until death part us.
until death part us.
Help me God.
Help me God.
Tushangilie Mungu kwa makofi. Amen. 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 Mnaona wanashikana wanaachana. Tunawa understand tu. Nashukuru Mungu. Labda ningetaka kuuliza kama kuna anything ambayo ina indicate kwamba watakuwa wakitimiza hizo nadhiri ambazo wameweka mbele za Mungu na mbele zetu. Je, kuna ishara yoyote ambayo itadhihirisha upendo wenyu? Na kama kunayo kaweze kuletwa ama ikaweze kuja. Wow, wow, I'm seeing a beautiful girl there. So gentlemen, tukawape nafasi. Wow.
Hili ni ombi langu, unisaidie, niwe mwaminifu kwako, niongoze safari, mawimbi yakija, unitulize Baba, wewe ni nguvu yangu, nikiwa mnyonge, nikupende wewe,
Tuwapigie makofi. Amen. Hebu tushukuru Mungu kwa sababu ya hizi pete. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya hizi pete Bwana, ikiwa ni ishara katika maisha ya Stanley na Esther kwamba wataishi pamoja, wataishi na upendo, watasaidiana na wataishi na jamii iliyo na furaha Bwana. Nabarikisha pete hizi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ningetaka wazazi wao wakaweze kuwasaidia. Ninaona ni pete maridadi na ninaomba moto wa upendo katika jamii hii usije ukazimia, wakaweze kuishi pamoja kama jinsi hii inavyowaka, upendo ukaendelee na kuwaka katika jamii hii kwa maisha haya na kwa maisha yajayo. Nataka kumpa mzazi wake, labda ataelewa vizuri ni gani ya nani ya huyu kijana, atachukua ya msichana. Naona ni muda mzuri. Ningetaka Stanley ama ni Esther alianza, mwenye alianza habari hii akaweze kuanza. Kama ni wewe Stanley ama ni Esther. Stano anasema ni mimi, anasema kama mwanaume ni mimi. Ameanza kupeana leadership katika jamii yake, anasema ni mimi nilianza. Ningetaka ukaweze kumwambia Esther Wanjiku labda maneno ya kutoka kwa roho yako unapomvisha pete hiyo, uweze yale ambayo unasikia yanatoka kule kilindini mwa roho yako uweze kumwambia Esther siku hii ya leo mbele za Mungu na hata mbele zetu. Aweze kumshika mkono, labda haelewi ni mkono gani inawekangwa pete, najaribu kuangalia, lakini naamini wazazi wake wako hapa, aweze.